Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-hamda miftahan li dhikri wa khalaqa al-ashya'a natiqatan bihamdihi wa shukrihi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi wa maulaya sayyidul kainati Abul Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathiran.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani, sala na salamu zetu ziwafikie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pamoja na kizazi chake kitukufu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekifanya ndiyo sababu pekee ya kuwaunganisha waja naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya mazungumzo, nitakuombeni pia kwa baraka ya kikao hichi kitukufu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kwa heshima ya Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuna ndugu zetu waumini ambao kwa sasa ni wagonjwa, wengine wako katika hali ngumu na wengine wakiwa katika haja mbalimbali, na wengine waliotangulia mbele ya haki. Tutasoma duaul hujja, thawabu ziwaendee baada ya salati ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma kulli waliyika al-hujjati
al-hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'an wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Mwenyezi Mungu enyi mlio na akili. Alladhina amanu, ambao wameamini, mmeamini. Qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasula, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni dhikri na mtume, yatlu alaykum ayati llah mubayyinat, akikusomeeni aya za Mwenyezi Mungu zilizo waziwazi. Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Lengo na makusudio ni kuwatoa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika kiza kuwaleta katika nuru.
Akasema pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika maneno mashuhuri ambayo mara mingi husomwa hasa katika matukio ya kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo tunayasoma katika kikao cha kukumbuka shahada yake. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo isipokuwa nimetumwa ili kukamilisha tabia zilizo njema. Leo inakuwa ni majlisi yetu ya kwanza katika mfululizo wa majalisi za kumbukumbu ya shahada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtambulisha kwetu sisi kuwa ni rehma, mtume ambaye ndiyo mwalimu pekee aliyeacha historia katika ulimwengu huu kwa mambo ambayo ameyafanya kwa muda mdogo wa uhai wake akiwa kama kiongozi wa umma. Mtume ambaye leo ni fakhri kwa kila ambaye amejinasibisha naye na hata yule ambaye hakujinasibisha naye lakini akayaona, akajifunza au akayaelewa ambayo alikuwa akiyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa uchache, na mimi sintoingia sana katika maudhui ya kifo, nikiwaomba wale ambao nimewatangulia kwa heshima ya Imam Zamani, wao watazungumza kwa mapana katika uwanja huo. Lakini alifariki tarehe 28 ya mwezi huu wa Safar, siku ya Jumatatu, mwaka wa 10 Hijria. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mpana, na kila nukta ama sehemu ambayo utamgusa utakuta kwamba kuna kitu unakipata katika nafsi. Kila unapomfungua Bwana Mtume anakuongeza kitu na anakupunguzia kitu, na ndivyo ambavyo Qur'ani imemsifia. Anawatoa waumini kutoka katika kiza kuwaleta katika nuru, anawapunguzia pia mizigo ambayo imewaelemea katika migongo yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, harakati ya miaka 23 ni miaka michache, lakini ni miaka ambayo ametengeneza misingi ya kudumu kwa muda mrefu mpaka siku ya Kiyama. Ikawa hakuna chochote anachokihitajia mwanadamu isipokuwa utakikuta katika misingi aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qur'ani ni kitabu kidogo, ukikitizama makaratasi yake yanahesabika. Hata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia yamehifadhiwa katika vitabu vyenye kuhesabika, lakini mafundisho yale kutoka katika Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Kila kunapokucha yanakuwa ni mapya na yanafiti hali ya kila siku mpaka siku ya Kiyama. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu. Kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, misingi ile ndani ya miaka 23 aliweka ikakamilika. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo tutahitajia kitu tukakosa msaada wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Miongoni mwa vitu ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivifunza na akaweka katika jambo hilo misingi mingi, na ukilitizama unakuja kukuta kwamba ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Wanadamu wote waliomwelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ambao hawakumuelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanakihitajia kile kitu. Bali jamii ya leo, jamii ambayo tunaishi sisi, japo pia lugha hii hata waliotutangulia nao walizungumza hivyo hivyo kutokana na ambavyo walivyokuwa wakiiona jamii. Moja ya changamoto kubwa na moja ya mambo ambayo yanaisumbua jamii ni suala hilo ambalo tutalizungumza katika majlisi yetu ya leo, suala zima la maadili, tabia njema ama tabia zilizo njema ni miongoni mwa misingi mikubwa katika misingi ambayo inamkamilisha mwanadamu, inamfanya kuwa ni bora katika jamii inayomzunguka na bora kwa jamii yoyote ile ambayo utajo wake na ujumbe wake utafika. Cha kwanza kabisa kuathiri na kumvutia na kumpamba ni maadili, na ndiyo leo mtaikuta jamii yoyote ile katika ulimwengu wetu wa leo, katika kilio ambacho inalia swala la maadili. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ametumwa kwa mambo mengi. Katufundisha swala, katufundisha saumu, zaka, katufundisha uchamungu kiujumla, katufundisha mambo mengi ya kupambana katika maisha, katufundisha utafutaji, kila kitu ambacho kilikuwa kinamhusu mwanadamu kafundisha. Katika moja ya mambo muhimu, kama anavyosema Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu Ali anasema kwamba Mwenyezi Mungu alipowaumba wanadamu aliwataka wawe katika adabu ya hali ya juu. Miongoni mwa malengo ya mimi na wewe kuumbwa ni kuwa katika kiwango bora cha adabu na tabia njema. Kisha akazungumza maneno marefu, kwa hapa hatuna haja nayo sana. Jambo hilo hilo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika lugha ya kipekee ya msisitizo na mkazo akasema, nimetumwa si kwa jambo lingine isipokuwa kukamilisha tabia zilizo njema. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, kulikuwa na hekima gani azungumze kwamba sikutumwa kwa jambo lingine lolote isipokuwa hili, ili hali tukija kurejea mafundisho yake tunakuta anatufundisha mambo mengine mengi. Moja ya hikma ni kutilia mkazo. Kwa nini Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii daraja ambayo tunaiona kaipata Bwana Mtume aliipata baada ya kuwa Mwenyezi Mungu kamkamilisha katika haya mambo. Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi akimwambia Kumeilu ibn Ziyad, mpokeaji wa dua Kumeili ambayo tunaisoma usiku wa Ijumaa, anamwambia inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adabahu Allahu azza wa jalla, hakika mtume wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala alimadabisha mtume ile akhlaki ambayo tunaiona katika historia yake, ambayo mpaka leo imekuwa ni kiigizo kwa kila ambaye atahitaji kujua tabia njema ni nini. Mwalimu wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa huwa adabani, na yeye akaniadabisha mimi. Wa ana uadibu almu'minin, na mimi ninawaadabisha waumini. Wa uwarithu al-adaba al-mukarramin, lakini pia ninawarithisha adabu wale waliokuwa wema na wazuri. Kisha akasema Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi, baada ya Mwenyezi Mungu kumkamilisha mtume katika engo ya adabu, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe sasa upo juu ya tabia iliyo njema. Baada ya hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Suala zima la umma, na akamfanya kuwa ndiyo kiigizo kwa yoyote yule, kwa kumwambia na kutuambia sisi hasa, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Baada ya hapa, kuanzia leo, enyi waumini ambao mtakaomwamini huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, chochote kile atakachokupeni kichukueni, na chochote kile atakachokukatazeni acheni, kwa sababu tayari kashafika katika hatua ambayo kila kitu ni hoja. Ilikuwa ni katika mlango huu wa tabia njema, tabia zilizo njema. Heshima hii na daraja hii si tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala si tu kwa maimamu alayhim afdalu salatu wassalam, bali yoyote ambaye atakayepita katika njia hii akayachukua haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia kwa Amirul Mu'minin, kama mwenyewe alivyosema, mimi ndiyo ninawafundisha waumini, yani kile ambacho alikifundisha Bwana Mtume alichoadabishwa na Mwenyezi Mungu, mimi nitawagaia waumini na ndio nitawarithisha. Utakapo zichukua akhlaki hizi ukajipamba nazo, pia kwangu na wewe kuna athari. Hadithul Qudus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adamu, ana aqulu li shay'in kun fayakun, innama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Sote tunakiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiyo anaweza akaliambia jambo kuwa na likawa, lakini Mwenyezi Mungu anatufungulia siri, anasema kwamba mimi, hii ni sifa yangu mimi kukiamrisha kitu kuwa na kikawa, lakini akasema ati'ni fima amartuka aj'alka taqulu li shay'in kun fayakun, endapo utajipamba na sifa hizi ambazo Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anazotufundisha na kuturithisha, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alimpa daraja Bwana Mtume, na wewe atakupa daraja. Tofauti tu ni kwamba hautokuwa mtume wala hautokuwa imamu, lakini utakuwa na makamu ya ajabu mbele ya watu wengine. Mwenyezi Mungu anasema kwamba nitakufanya utakiambia na wewe kitu kuwa na kikawa. Usistaajabu mtu akafanya jambo ambalo liko nje ya upeo ikiwa ni mcha Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishamfungulia mlango huo. Makarimul akhlaq, tabia zilizo njema. Tabia zilizo njema ni zipi? Ni zipi hizi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema nimetumwa kuja kuzikamilisha? Imam Sadiq anatufundisha akipokea kutoka kwa baba zake, kutoka kwa Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mambo gani ambayo yamemnyanyua daraja Bwana Mtume ambayo sisi tunapaswa kuyachukua? Anasema kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khassa rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimakarimi al-akhlaq. Mwenyezi Mungu kamfanya maalum Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumpa hizi tabia njema. Famtahinu anfusakum. Mtume kupitia ulimi wa imamu anasema basi zipeni mtihani nafsi zenu, zichunguzeni. Fa in kanat fikum fahmidullah, ikiwa hizi tabia njema mtazipata ndani ya nafsi zenu, basi mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warghabu ilayhi fi ziyadati minha, na pia takeni kuongezewa ziada katika hizo. Kisha akazitaja 10. Ya kwanza akasema al-yaqin, yakini. Yakini ni katika tabia zilizo njema. Ya pili akasema alqanaa, kukinai. Ya tatu akasema as-sabr, subra. Ya nne akasema washukru, kushukuru. Ya tano walhilmu, ambayo tunasema ni upole. Wa husnul khulqi, tabia njema. Wasakhau, ukarimu. Walghira, ghera. Washajaa, ushujaa. Walmurua, ambayo tunatafsiri kwamba ni heshima. Haya mambo 10 ndiyo yanaitwa makarimul akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amesema kwamba nimetumwa kuja kuyakamilisha haya mambo 10, na kila moja katika haya mambo 10 yana ufafanuzi wake na vipengele vyake, na ni vitu gani ambavyo vinaijenga kila kimoja kukamilika. Ukivikamilisha hivi vyote unakuwa umekamilika katika tabia njema. Imamu Ali alayhi afdal salatu wasalam akizungumzia umuhimu wa hizi tabia zilizo njema, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaala mahasina al-akhlaqi wuslatan bainahu wa baina ibadihi. Hizi aina tano tulizozitaja, Imamu Ali anatufundisha, anasema ikiwa mtu unahitaji kujenga uhusiano bora baina ya wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu kazifanya hizi kuwa ndiyo kiunganishi baina yake yeye na mja. Kisha akasema tunapendezwa na nyinyi miongoni mwenu kushikamana na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka. Tukiwa kama wafuasi na waumini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
tutambue tuna wajibu kujipamba na tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Kiasi kwamba ikiwa tutakosa maarifa haya, tutakuwa tumepelea kitu katika uhusiano wetu baina ya sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kupelea huku kusiwe ni kupelea kwa makusudi, yani kwa maana kwamba mtu baada ya kujua kwamba haya ni mambo ambayo ni wajibu yeye kujipamba nayo kama mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akayaacha, inaweza pia kumpelekea kuvunja uhusiano wake na mtume moja kwa moja, kwa sababu ikiwa kweli unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sharti umfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuhakikisha unayalazimu yale ambayo Bwana Mtume anayataka na aliyotufundisha, kwa sababu pia ni amri ya Mwenyezi Mungu kama tulivyoona katika aya, ma atakum rasul fakhudhuhu. Katika hizi makarimul akhlaq, kwa uchache kabisa tutazungumza kipande kimoja katika hivi 10. Sote tukisoma madrasa, na hii pia ni sehemu ya madrasa, kuna neno tumelisikia husnul khulq, tabia njema. Zile zote zinaitwa tabia zilizo njema. Hii husnul khulqi ni sehemu katika zile tabia. Alipoulizwa Imam Sadiq alayhi afdal salatu wassalam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ni nini maana ya tabia njema? Akasema kwamba ni katika mambo matatu. Yaani mtu usifike kwamba wewe una tabia njema, usitoke nje ya hivi vitu vitatu, na ukivikosa basi ndio unasikia huyo mtu hana tabia njema. Cha kwanza kabisa Imamu akasema kwamba talinu janahak. Jambo la kwanza, hebu hakikisha una muamala mzuri, uhusiano wako wewe na mwingine ni uhusiano mzuri. Namna ambavyo unavyoishi na watu, unaishi na watu katika hali ambayo ni furaha kwa kila mtu anapokutizama ama kukumbuka, unapokuwa katika hadhara yake ama haukuwa katika hadhara yake. Ukikosa hii, unaingia katika fungu la wasiokuwa na tabia nzuri. Jambo la pili akasema watatibu kalama, na vile vile lugha yako iwe nzuri. Unazungumza lugha nzuri, lugha ambayo ni faraja kwa yule anayesikia, lugha ambayo ni furaha kwa yule anayesikia, lugha ambayo ni kila kitu katika moyo wake katika uzuri kutokana na yule anayesikia. Ukifanya kinyume, unakuwa umetoka nje ya mipaka ya tabia njema.
Na ya mwisho akasema watalka akhaka bibashrin hasani, ni kukutana na ndugu yako au kukutana na mtu na uso mkunjufu. Kwa uchache, hizi ni katika maana za tabia njema. Ikiwa hauna muamala mzuri na watu au uishi vizuri na watu, uko nje ya mipaka ya tabia njema. Ikiwa hauna lugha nzuri na watu, lugha yako ni lugha ya kujeruhi, lugha ya kuchonganisha, lugha ya kuudhi, uko nje ya mpaka wa tabia njema. Ikiwa unapokutana na watu sio mchangamfu, uso wako hauchangamki, umejikunja, sio katika tabia njema, umemwacha nyuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Umedogosha ama kulivuruga lengo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa ikiwa bado utajinasibisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilhali haujipambi na vitu hivi. Kuna faida takriban kadhaa na sitazitaja kama tano za mtu kuwa na tabia njema. Kiujumla kabisa, Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
akizizungumza vile vipengele vyote 10, anasema alaikum bimakarimil akhlaq, juu yenu nyinyi kushikamana na hizi tabia zilizokuwa njema. Fa inna Allah azza wa jalla yuhibbuha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Wa iyyakum wa madhamil af'al, lakini ole wenu na jiepusheni na vitendo vilivyo vibaya ambavyo ukivifanya hausifiki, unachafuliwa. Katika lugha nyingine anasema kwamba jiepusheni na matendo ambayo ukiyatenda Waislamu wengi wanayapinga yale matendo. Ukiona unafanya kitu umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam unapigia kelele kile kitu, basi jihadhari nacho, sicho kizuri. Na katika kutilia mkazo nukta hiyo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, yule ambaye hakujalia mazungumzo yake ni sehemu ya matendo yake, basi makosa yake huwa ni mengi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tukimkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Allahumma salli ala Muhammad, na bilkhususi katika masiku haya ambayo tunaadhimisha na kukumbuka shahada yake, tukumbuke wasia wake huu kuhusiana na akhlaq, kwa sababu ni sehemu pekee ambaye itamhuisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jamii, kama ambavyo yeye pekee pia aliweza kutengeneza misingi mizuri ya Uislamu kwa sababu ya tabia. Faida ya pili anasema Imam Bakir alayhi afdalu salatu wassalam, mtu anapokuwa na tabia njema ni dalili tosha ya ukomavu wa imani yake. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tunapaswa kujipima imani yetu iko na thamani ya aina gani, iko na nguvu ya aina gani, kwa kutizama tabia zetu. Inna akmala almu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, yule mu'min aliyekamilika imani kulinganisha na waumini wengine ni yule ambaye tabia yake ni njema zaidi kuliko wengine. Na hakuna mtu ambaye haitaki daraja hii, kwa sababu kila daraja yako inapozidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo unazidi kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Faida nyingine na ndani yake kuna hasara kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, aba Allahu azza wa jalla li sahibi al-khulqi as-sayyi bit-tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkatalia yule mwenye tabia mbaya, kamkatalia toba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kutokana na udhaifu wetu tuliokuwa nao. Allah kaikataa toba ya mtu mwenye tabia mbaya. Unafanya jambo, unakosea, unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu anakukatalia. Bali tunaambiwa ukiwa na tabia mbaya, haukuwa ni mtiifu kwa Bwana Mtume na Ahlul Bait alayhim afdal salatu wassalam, siku ya kuingia katika kaburi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakupokea kwa kukupa mgongo. Sote tunatamani Mtume ndio atupokee kwa sababu ni faraja, na moja ya ishara njema kwa muumini ni kupokelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini yule mwenye tabia mbaya Mtume atampokea, lakini sio katika furaha, ni katika hali fulani ya kumuonyesha kwamba hujanifurahisha, atampa mgongo. Sasa Mtume anasema kwa nini Mwenyezi Mungu haikubali toba ya asiyekuwa na tabia njema? Alipoulizwa vipi, akasema li'annahu idha taba min dhanbin waqa'a fi dhanbin a'zam minhu, kwa sababu anapotubia toba fulani yatokana na dhambi huingia katika dhambi kubwa kuliko ile aliyokuwa ameitenda mwanzoni. Na tajriba inaonyesha hivyo hivyo. Sote tuko na mapungufu, tumuombe Mwenyezi Mungu azikamilishe akhlaki zetu. Lakini unapokuja kutizama yule mtu mwenye tabia mbaya ambaye hana tabia njema, anapofanya dhambi, hata akiomba radhi sasa hivi, kesho utamuona ameingia katika lingine. Ile ni moja ya kutokuwa na baraka katika toba zake kwa sababu ya tabia mbaya. Kwa ukiwa na tabia njema, toba yako ina baraka, inakubaliwa. Lakini si hivyo tu, unapokuwa na akhlaki nzuri unafungua milango ya baraka katika umri wako, na Mwenyezi Mungu anakuruzuku umri uliokuwa mzuri na mrefu. Imam Sadiq anasema albirru wa husnul khuluq, kutenda wema na kuwa na tabia njema ni vitu viwili hivi vinavyozidisha umri. Birru inaingia kuishi na watu vizuri, kuishi na wazazi vizuri, kuishi na ndugu vizuri, kufanya khidma kwa uzuri. Hivi vitu vimezungumzwa mara mingi kwamba vina athari katika umri wako, na ukitaka kupunguza umri, kuwa kinyume na vitu hivi viwili. Ndio unasikia mtu amekufa kifo cha ghafla au ana matatizo yasiyokuwa na mwisho na mifano kama hiyo. Na faida ya mwisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad
anasema aktharu ma taliju bihi ummati aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq. Kitu kitakachowaingiza peponi kwa wingi umma wangu ni mambo mawili: kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na tabia njema. Ndugu zangu, Mtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ndio alikuwa mlango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambaye alihitajia baraka za Mwenyezi Mungu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila aliyekuwa anamhitajia Allah kwa namna moja ama nyingine alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tupo katika kumbukumbu ya shahada. Kabla ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi mashuhuri, al-yawmu akmal afwan, inni tariku fikum thaqalain, hakika mimi nimekuachieni vizito viwili, kitabullah wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na familia yangu. Familia hii akaitaja kuwa ndiyo viongozi na makhalifa baada yake. Kwa zama hizi za leo, mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Imam Sahib al-Asr wa Zaman.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana kabla ya kutoa mkono wa taazia kwa yoyote yule katika waumini, kwanza tunamtanguliza Imam Sahib al-Asr wa Zaman. Huyu ndiyo mwakilishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pasina ya huyu ufiki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitaka kujua nafasi yako kwa Bwana Mtume Muhammad, angalia uhusiano wako na huyu, kwa sababu mtu wa kwanza kupokea faili lako ni Imamu Zaman. Kama ambavyo kipindi cha Bwana Mtume ilikuwa mtu wa kwanza kupokea faili lako ni Bwana Mtume, leo ni Imamu Zaman. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tendeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Waumini hapa ni maimamu alayhim afdalu salatu wassalam. Siku moja Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anamwambia mmoja katika wanafunzi wake, wallahi sisi tunakupendeni sana, tunakupendeni, na kuna wakati mnatuumiza sana na kuna wakati mnatufurahisha. Alipoulizwa kwa nini, akasema sahifa, hichi kitabu ambacho malaika wawili kila siku wanakaa wanaandika yanayotendeka na sisi, wanapokamilisha ujumbe ule kila wiki wanaupeleka kwa imamu ambaye ndio hujja wa Mwenyezi Mungu na khalifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha imamu anapotizama pale anaona majina ya wafuasi wake, ya mashia wake. Anapokuta kuna mema anafurahi na kumwomba Mwenyezi Mungu awazidishie. Anapokuta kuna mabaya anahuzunika na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe. Ikiwa sisi kweli ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tuna mapenzi ya dhati na yeye, katika moja ya vipengele vya kumwenzi ni kujipamba na tabia njema, na tujipambe na tabia njema kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukimtambua Imamu Zamani ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi kuna vitu viwili vitatu vya kufanya kutoka sasa. Kila mmoja anaweza akajipa mazoezi haya ya kinafsi. Je, hichi ninachokifanya mimi Imamu Zamani anakiridhia? Kwa sababu ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiridhie ni sharti kwanza Imamu Zaman akipitishe. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ambapo atamuuliza Mtume ulifanya nini, vile vile Mtume atawauliza maimamu alayhi afdalu salatu wasalam walifanya nini. Na kabla ya imamu kuja kuulizwa, mimi na wewe lazima tutaulizwa, umetendea vipi ujumbe aliokufundisha imamu. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kila anachokifanya, ahakikishe kina uhusiano gani baina ya hicho kitendo na Imamu Zaman. Je, tabia ambayo niliyokuwa nayo inamridhisha Imamu Zaman? Ninayoyafanya anayafurahia Imamu Zaman? Ninahusika vipi mimi na kuingiza furaha katika nyoyo za wafuasi wa Imamu Zaman na kuondosha machungu katika nyoyo za wafuasi wa Imamu Zaman? Bila huyu Imamu Zamani swala haiendi. Bila huyu Imamu Zamani hakuna jema lolote linalokwenda, na bila huyu Imamu Zamani hatutoona chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wa kuzisafisha nafsi zetu, tukazipamba na mafundisho mazuri ya Bwana Mtume, tukazipamba na mafundisho mazuri ya imamu wetu wa zama, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika daraja la wale waliokuwa bora katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa haki ya sahib al-asr wa zaman.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa machache haya tunatoa mkono wa taazia kwa waumini wote, hasa kwa Imamu Zaman, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Imamu Zaman atupe afya na salama, atuongoze katika yaliyo ya kheri, azitakase nafsi zetu na azisafishe akhlaki zetu, na atufanye kuwa ni wabora na wenye kuridhiwa na Imamu wa zama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala.